Ilikuwa ni siku ya aina yake kwa wafungwa wa gereza la Nairobi West hapa jijini Nairobi, pale jamaa zao walipopata fursa ya kuwatembelea gerezani. Umuhimu wa hafla hiyo, kulingana na naibu kamanda wa magereza Wanyeni Keriri, ni kuwasaidia wafungwa kisaikolojia.
This we do every school holiday so that we give the children an opportunity of coming to see their parents.
Kwingineko, mjane wa marehemu aliyekuwa waziri wa mazingira John Michuki ameaga dunia. Josephine Michuki alifariki mapema hii leo katika hospitali ya Nairobi alipokuwa akipokea matibabu. Kifo chake kimejiri miezi 6 tangu kufariki kwa mumewe John Michuki. Jamaa na marafiki walikusanyika katika hifadhi ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi, ambako mwili wa marehemu umehifadhiwa, huku matayarisho ya mazishi yakitarajiwa kuanza. Marehemu amewacha nyuma watoto 6. Hapa jijini, katika hafla ya kuadhimisha miaka 34 tangu kufariki kwa rais mwanzilishi wa Kenya Jomo Kenyatta, Rais Mwai Kibaki leo aliongoza msafara wa kuweka maua kwa kaburi lake. Katika hafla hiyo ilihudhuriwa na familia ya Kenyatta pamoja na viongozi akiwemo makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Familia yake ilisimulia kumbukumbu za maisha yake. Agnes Penda, KTN Leo.